Natokea.
Watoto, hamjambo eh? Mmeamkaje? Mmeamka vizuri eh? Haya, sasa si mmeshakuja shuleni eh? Haya, mtashuka mmoja mmoja afu mtasimama pale kwenye pambazo la ukuta lile. Wewe ondoka, ondoka. Wewe ondoka. Mtashuka mtasimamia wapi? Pale. Sawa eh? Haya, sogea pale. Njoo. Simameni hapo. Dereva njoo. Chukua nao.
Wote nachukua. Wameisha?
Bado bado. Watoa.
920 kwa Fortuna Alpha.
Tano Alfa nakusoma, nimekusoma, kwa utekelezaji wa.
Kuja petrol tanki kwangu basi nusu gari ndogo hapa.
Ah, na wewe sogea pale. Chukua na pilipili. Watoto hamjambo? Marahaba, mmeamkaje? Vizuri eh? Wazazi wazima? Wazima eh? Unasoma darasa la ngapi? Au madarasa tofauti?
Hamjamboni my safeguarding families duniani. Asanteni sana kwa sababu ya kuja kuangalia hii video ya siku ya leo. Ni video ambaye inakera sana tena inasumbua. Manake mimi sielewi ni kwa nini watu hawaangalii watoto na hawaangalii maslahi ya watoto. Tumejaribu kufundisha na kuelimisha kila mtu ya kwamba watoto sio magunia ya viazi ama mahindi ama maharagwe waweze kuwekwa kwa kagari kadogo kama haka watoto hawa wote. So tafadhalini, wewe kama mzazi, wewe kama mtu ambaye amepatiwa jukumu la kuangalia mtoto, hakikisha kama mtoto wako anaenda shule, kama anachukuliwa na basi ama gari hapo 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 kwako, hiyo gari hakikisha iko sawa na haijabeba, haija overload. Kama ni kwa matatu ama ni kwa basi, usijaribu kuweka tu watoto wako anyhow na uangalii wanaendelea namna gani. Tafadhali take time kuangalia kama hiyo gari ama hiyo basi ama hiyo school bus ime overload. Jua ukiweka mtoto wako hapo ndani unampeleka in a disaster. Kama hiyo gari sasa, vile hii gari tunaona imebeba watoto wadogo wa shule, hebu imagine kwa bahati mbaya hii gari ikiingia kwa mtaro ama ianguke ama ikuwe na few overturn, hawa watoto kuna mmoja hata atapona hapo. So huyu dereva kwanza, hawa watu wako na hii gari wanafaa kuchukuliwa, wanyang'anywe license kama wako nayo, manake mimi sijui kama wako na license, na wafungwe, manake hii ni kuhatarisha maisha ya watoto. Watu kama hawa ndio tunasemanga hawafai kuwa katika steering, manake huwezi kubeba watoto design kama hiyo, na uwe wewe kweli ni dereva ambaye uliweza kupata leseni kwa njia ambaye inayefaa. Hauchungi maslahi ya watoto. Wewe kama driver ama hata kama wewe ni conductor, ni lazima ujue ya kwamba wakati unabeba watoto ama watoto wa shule ama hata abiria yoyote, ni lazima ujue ya kwamba maisha ya hawa abiria it is in your hands. Manake uki overload una overload na hao watoto wanaweza kukua na shida. Kunaweza kuwa na suffocation huko ndani. Hiyo gari hata kama bahati mbaya ikiteleza ama iingie kwa mtaro, hata kama haianguki, hao watoto wanaweza kulaliana juu na wengine wanaweza kufa ama kuvunjika kwa sababu ya wewe kuwa irresponsible. Na wewe kama mzazi, kama wewe unajua ni mtu ambaye umezaa na uko na mtoto na unalinda mtoto, tafadhali usiachilie waingie katika hizi magari kama haya. Let's be responsible. Tafadhalini. God bless you so much.
Tafadhalini tukue responsible na tuache kuongea hii mambo kila siku. Msisahau kusubscribe tafadhali, na tafadhali let us keep our children safe for tomorrow's generation. Asanteni sana, mbarikiwe.